Na mtazamaji, tukiachana na mitandao ya kijamii na kudhibitiwa, mwenyekiti wa kamati ya afya baraza la magavana na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amewataka Wakenya kukubali kikamilifu mfumo mpya wa afya ya kijamii ya SHA ulioanzishwa hivi majuzi. Akizungumzia swala hilo, Njuki alikiri changamoto zinazokumba mfumo huu mpya, lakini sasa alisisitiza umuhimu wa kushughulikia changamoto hizo kwa haraka ili kuhakikishia Wakenya wengi zaidi wanapata huduma muhimu ya afya. Njuki pia alieleza kuwa mfumo wa kitaifa wa bima ya hospitali ya NHIF ya awali haitarudi tena na akawahimiza Wakenya kuunga mkono mabadiliko haya, akisisitiza manufaa ya muda mrefu ya mfumo huo mpya licha ya changamoto za awali.
Hii mtoto anaitwa SHA, hata kama kuna shida zake lazima tumuoshe, tumvalishe nguo, tupige msasa, ile mdudu anataka kukula yeye, tupige dumu. Kama ni kupe, tulete ile dawa ingine ya kuua kupe mpaka SHA inyoroke, ndio watu wapate huduma ya bure. Ipate huduma ya bure kwa nini? Kwa sababu the burden of a disease katika Kenya.